Welcome back to Weekend at One. Now, Mombasa Women Representative ZamZam Mohammed has expressed disappointment with the judiciary, saying it is letting down victims of defilement and other serious crimes. She cited the cases of a coach accused of defiling a young boy who was released on bond, arguing that suspects in such sensitive cases should remain in custody until the matter is fully determined. She also decried the lack of proper storage facilities for crucial evidence in police stations despite the judiciary's budget, and urged the establishment of mobile courts to bring justice closer to the villages. In Mwakirunge, Mama ZamZam revealed a gender-based violence center is under construction, but she questioned who will effectively run such facilities. She made the remarks during the National Assembly and Judiciary joint retreat in Mombasa.
Koti zinatuangusha sana. Someone like that mpaka anatumia antidote, which means anajua kitu ambacho anafanya. Anatumia antidote, anajitayarisha vizuri, anafanyia mtoto mambo mabaya, yani kwa kurejelea. Lakini ajabu ni kuwa koti ama mahakama imemwachilia na bondi ya 500,000. Sasa nimesikia uchungu sana, imeniuma ndani ya moyo wangu kuona kwa na si kesi moja peke yake. Kuna mtoto pia alikuwa wa 2 years. 2 years mtu amemlawiti na mpaka sasa wamepotezea cases. Eh? Ukiangalia hata sehemu ambayo wanaweka ushahidi, mahali ambapo wanastore ushahidi, hapa katika polisi zetu hawana hizo sehemu. Na tunashangaa kila mwaka budget inatolewa kwenye judiciary, wanapewa budget, hata hizi kesi zenyewe zinasukumwa miaka nenda miaka rudi. They are denying our people justice.
The Cabinet Secretary